Mheshimiwa Rais, tunazungumza Mwanamke Initiatives Foundation ni nini? Dhamira ya kuanzishwa ni ipi? Inafanya majukumu yepi? Watakaonufaika ni kina nani? Na kama nilivyosema mwanzoni, sasa naomba nimlete mtendaji mkuu wa taasisi hii, na huyu sio mwingine ni Mheshimiwa Fatuma Mwasa, ili aweze sasa kutupa maelezo juu ya taasisi hii. Jamani, tumpigie makofi mengi. Huyo ndio afisa mtendaji wetu.
Kwetu chapa kazi na umahiri tunatupilia mbali, hofu haikwamishi. Kwetu chapa kazi na umahiri tunatupilia mbali, hofu haikwamishi. Twaendelea na kazi kwa ujasiri na inatupa thamani nayostahili.
Asante, asante DJ.
Malkia wangu.
Asante. Karibu afisa mtendaji mkuu wa Mwanamke Initiatives Foundation, Mheshimiwa Fatuma Mwasa.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, samahani kidogo hapa masuala ya kiufundi. Mheshimiwa, naomba niombe radhi wageni na viongozi wote mlioko hapa, badala ya kuangalia hivi teknolojia itanilazimisha niangalie hivi. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, Mheshimiwa Hemedi Abdullah, Mheshimiwa Waziri wa Elimu, waheshimiwa mawaziri wote mlioko hapa, waheshimiwa wake wa viongozi, bodi ya MIF, mwenyekiti wa bodi ya MIF na bodi ya MIF, wageni wote mlioko hapa, itifaki imezingatiwa na wasalimu kwa jina la Jamhuri. Taasisi ya Mwanamke Initiatives Foundation serikali ambayo imeanzishwa kwa lengo la kusaidia juhudi za serikali katika kuleta maendeleo kwa wananchi wake. Ni taasisi isiyo na faida, tunatoa huduma, hatuingizi faida. Purpose, kwa nini tupo? Tuko kwa ajili ya kuleta mabadiliko, mabadiliko katika jamii, lakini haswa tumewalenga vijana kwa umri ni kati ya miaka 10 hadi 28. Na tuna slogan yetu tunasema creating a better future through education, kwa maana ya kwamba mabadiliko hayo tunayokusudia kuyaleta katika jamii yatajikita zaidi kutumia elimu na stadi mbalimbali ambazo zitaongeza ujuzi na maarifa kwa kijana tuliyemlenga. Vision yetu ni kuona tunakuwa na jamii huru iliyo na maendeleo, lakini haisumbuliwi na umasikini, ujinga na maradhi. Na mission yetu ni kuwa taasisi kiongozi ambayo inaendesha shughuli kimkakati, ikiunganisha nguvu wao na wenzao, tukiunganisha nguvu zetu na taasisi nyingine katika kufikia malengo hayo ambayo ni ya kuondoa ujinga, umasikini na maradhi Tanzania. Tunaendesha shughuli zetu kwa kuyatazama malengo makubwa manne. Lengo la kwanza ni kumuinua mtoto wa kike kielimu. Tukitafakari kuunda taasisi hii, tulikuwa na fikra pana kwamba tunakuja kushughulika na tatizo la mtoto wa kike. Tulipofika tukagundua kwamba watoto wanaofeli ni wengi na hata wa kiume wanafeli. Kwa hiyo tukaona katika utekelezaji wa shughuli zetu tusimlenge mtoto wa kike peke yake, kwa sababu mtoto wa kike peke yake akiwa amesoma, wa kiume hajasoma, tutaleta tatizo kwenye jamii. Wote hawa watakimbilia kuolewa bara, na huku wachumba watakosekana, na huku kuna mathna wawili, watatu, wanne, sasa hawa watakuwa hawapo. Lengo la pili ni kuwawezesha vijana kiuchumi. Hapa tunawalenga wote wa kike na wa kiume, na tunatumia mbinu mbalimbali tutazionyesha huko nyuma. Lengo la tatu, hili kidogo huwa halitazamwi sana, lakini sisi tunataka kuongeza uelewa katika jamii katika masuala ya afya ya akili. Hapa tunawalenga waliozaliwa na matatizo ya akili au walioyapatia ukubwani au wale ambao hawazungumzi kwa maana ya autism, au wale waliozaliwa na vichwa vikubwa, kwa hiyo wanakuwa wazito kuelewa. Ni bahati mbaya sana katika jamii zetu, mtoto akizaliwa na changamoto hizi, wazazi huona kama ni jambo la fedheha, wanamficha na hapewi huduma muhimu. Sasa sisi tunataka kuibua mtoto athaminiwe, atambuliwe utu wake, aheshimike na asomeshwe. Lakini pia tutashughulika na wanaopata msongo wa mawazo ama kwa kutokana na gender violence au sexual abuse na kadhalika. Hapa tunawalenga wanawake, wanaume, vijana wa age hizo nilizotaja, na haswa wengine wameathirika kutokana na madawa ya kulevya. Lakini depression ina sababu nyingi, wengine ni umaskini, wengine na kina mama wenzangu vigelegele, wengine hata mume tu akioa mke wa pili yeye anapata depression mpaka anapata matatizo ya afya ya akili. Jamani, tukubalini tu tuwe wengi wengi, wawili wawili, watatu hivi, halafu tunakubaliana kufanya ulinzi shirikishi. Wanaume oye! Tusikubali, kina mama oye! Tusikubali kupata matatizo ya afya ya akili eti kwa sababu mume kaoa mke wa pili. Tumkaribishe, tushirikiane kufanya ulinzi shirikishi. Lengo namba 4, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni health promotions. Hapa tuna clear focus ya kushughulika kwanza na afya ya uzazi kwa vijana, adolescent sexual and reproductive health, kwa age hizo tulizotaja 10 to 25, ili wajitambue, wawe imara na wasiharibiwe katika masuala ya kingono katika umri mdogo. Lakini pia tuna promote afya ya mama na mtoto. Kwa nini tuliamua kuanza na elimu? Hii ni kwa sababu kwanza tunaunga mkono juhudi za serikali, hususan Vision 2050 ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ambayo imeelekeza nguvu katika maendeleo ya binadamu, maendeleo ya mtu. Lakini pia tuliona kwamba sisi Zanzibar tunaachwa nyuma sana. Kila matokeo yanapotoka, ukiangalia top 10 Zanzibar hatupo. Sasa tunataka tuwakimbize, na tumemleta hapa Waziri wa Elimu Bara Profesa Mkenda kumthibitishia kwamba Profesa, tutakukimbiza. Zanzibar oye! Lakini sababu nyingine ni kwamba tulikuwa tunagundua kwamba kwa hizi ni takwimu za Tanzania in general, watoto wanaokwenda sekondari ni takriban 52%, lakini wengi hawamalizi na hata wakimaliza wengine wanakuwa wamefeli. Tutatoa takwimu chache tu hapo mbele. Kwa mwaka 2015 ni 6.2% tu ya wasichana waliofanya mtihani wa taifa ndio walifaulu kwa daraja la kwanza na la pili. Lakini ilipofika 2019 ni 5.6% tu ya wasichana waliofanya mtihani wa kidato cha nne ndio walifaulu kwa daraja la kwanza na la pili. Sasa kabla sijaeleza hapo, ni kwamba ufaulu huo ni mdogo, lakini changamoto ziliendelea kuonekana. Ilipofika mwaka 2020, kati ya wanafunzi waliofanya mtihani waliopata daraja la kwanza, waliofanya mtihani walikuwa takriban 21,000. Waliopata daraja la kwanza walikuwa 231, waliopata daraja la pili walikuwa 937, waliopata daraja la tatu walikuwa 1957, waliopata daraja la nne walikuwa 10,192 na waliopata daraja la sifuri walikuwa 9,848. Sasa namba hii ni kubwa, lakini Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ilifanya juhudi kubwa sana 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 sana. Muujiza ukatokea kwenye matokeo ya 2021. Matokeo ya 2021 yanaonyesha kwamba hili daraja la sifuri lilipungua kutoka 9,000 mpaka 4,000 na kadhaa kidogo.
Kwa hiyo zero zilipungua kwa zaidi ya nusu. Kwa hiyo hii inatuthibitishia kwamba tukikaza, baada ya miaka miwili Zanzibar daraja la sifuri halitokuwepo, itakuwa historia. Na tumedhamiria kabisa kuhakikisha Zanzibar 0 0. 0 0 maana yake 0 0, yani Zanzibar hakuna sifuri. Tunafanya nini? Tunajenga uwezo wa walimu, walimu wote watapata mafunzo. Maana wengi tangu walipomaliza masomo walikuwa hawakupata mafunzo. Tunafundisha walimu wakuu, walimu wa taaluma na walimu specific wale wa masomo ambayo watoto hawafanyi vizuri, wataongezewa mbinu, na tumekwisha anza kazi hiyo. Lakini tuna support masomo ya ziada pamoja na mashindano ya shule kwa shule. Hii kazi ya kusapoti masomo ya ziada, tunatoa misaada pia ya magodoro, chakula na kadhalika, ili watoto waweze kukaa makambi, wale wanaojiandaa na mitihani waweze kufaulu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais kwa kuunga mkono sana juhudi hizi. Kila shughuli anakuja mwenyewe kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda kama yalivyopangwa. Lakini pia tunatoa scholarships kwa watoto waliofanya vizuri, na tunatoa elimu, tunawapeleka masomoni watoto ambao hawakufaulu, wako mtaani, waliacha shule, dropouts, tunawapeleka kwenye vyuo vya ufundi. Tumefanya jaribio la kupeleka watoto 100 kwenye vyuo vya ufundi bara na wanafanya vizuri sana. Tunamshukuru sana Profesa Mkenda na yuko hapa kutuunga mkono, waziri wa elimu bara ndio alitupa hizi nafasi, na watoto mtawaona baadaye kupitia documentary. They are doing wonders. Kwa kweli we are so proud of them. Rudisha, rudisha ile ya nyuma. Ya nyuma. Lakini pia tuna support small scale farmers, tunatumia greenhouses, tunafundisha kilimo lakini cha kisasa cha mboga mboga. Tutajikita zaidi kwenye mboga mboga na viungo. Lengo ni kuhakikisha wanapata returns mapema. Na kwa bahati nzuri sana soko ni zuri. Kwa mfano tumeanza kuuza pilipili hoho, kilo moja tunauza shilingi 15,000 kwenye mahoteli, na sisi hapa hatutaki dalali. Kijana tu hoteli, kijana tu mteja. Na tunaisaidia Wizara yetu ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi kujenga vyoo katika shule 150, 75 bara na 75 Unguja. Wengine wanaweza kujiuliza kwa nini tuanze na vyoo, lakini naomba niwaambie kwamba vyoo ni nyenzo muhimu sana, kwa sababu wasichana wengi wanaacha kwenda shule kama hakuna mazingira mazuri ya vyoo. Kama hilo ni swala la kipaumbele. Next. Kwenye scholarship nizungumze kidogo. Kwenye scholarship mwaka huu tutapanua wigo wa scholarships. Kwanza tutafadhili best students wawili Zanzibar. MIF itawasomesha mpaka watakaposema sisi sasa kusoma basi. Tumechukua msichana mmoja na mvulana mmoja, na kwa bahati nzuri mmoja anatoka Unguja, mwingine anatoka Pemba. Lakini pia tutatoa scholarships 10 kwa waliomaliza kidato cha sita watakaokwenda kusoma nje ya nchi wakipata hizo daraja, wale best 10 tutawasaidia scholarship wakasome nje ili kuwaongezea exposure. Lakini tutakuwa na ubia mwingine ambao tutatoa scholarship nyingine nyingi zaidi kwa wanaofaulu vizuri, lakini pia tunatambua kwamba hata wale ambao hawakufanya vizuri wanahitaji kuthaminiwa na kutambuliwa. Hapa tutaendelea kulobi na kwa Profesa Mkenda kule ili atuongezee nafasi kidogo na nyingine za kiume, kwa sababu na wavulana nao wanalia sana, wanataka kwenda kwenye vile vyuo. Tunajenga kituo kikubwa kabisa cha mafunzo ya amali.
Hiki kituo, hayo mnayoyaona hapo ni makarakana, lakini kule ni mabweni. Kituo hiki kitakuwa na uwezo wa kutoa wahitimu 1000 kila mwaka wa mafunzo ya amali. Lengo letu ni kutoa wabobezi kwa fani mbalimbali. Watoke watoto ambao akishona nguo, yani tunatamani tuone na sisi Mama Mariam Mwinyi tumemvisha sisi kupitia kituo hiki. Tunatamani kuona Mheshimiwa Makamu tumemvisha sisi kupitia. Akija Mama Samia naye tunamwambia tunaomba tukupime kupitia kituo hiki. Kina Muzne wakirudi hapa watakuwa walimu wa wengine, lakini tunakusudia kuleta walimu kutoka nje, mabingwa wa ushonaji, walimu kutoka India. Kwa hiyo vitenge vyenu msipeleke bara, vyote vitashonwa hapa. Lakini hatutatamani kuona madira yanafatwa India, vijuba vinafatwa India. Mje mlangue hapa, watoto wetu wapate ajira hapa. Na bara nao tuwakaribishe Kongo, Burundi, waje walangue bidhaa hapa. Mitandio hii skafu tutairemba vizuri. Mitandio yote tukionana humu ndani, tunajua yote imetoka kwa mabinti zetu. Muzne anafanya vizuri sana kwenye fani ya ushonaji. Nilifika tu nikamuuliza Muzne, mimi natakiwa kuvaa mita ngapi? Akaniambia. Lining mita ngapi? Akaniambia. Nikamwambia kwa nini lining chache? Akaniambia huku mikononi sitakuwekea lining. Kwa hiyo Muzne anaanza kuwa fundi mahiri. Ujenzi wa kituo hiki tayari una mfadhili wake, na nitapenda tu nimtambulishe mumfahamu. Kituo hiki kitajengwa mwanzo mpaka mwisho na kuwekwa samani na United Arab Emirates ambayo balozi wake yuko hapa. Ni senta kubwa sana ambayo kwa gharama za awali zilivyopigwa kazi yote inaweza kufikia shilingi bilioni 15 za Kitanzania. Na tumesaini makubaliano baina ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, MIF na ubalozi wa UAE. Watoto wetu watanufaika sana. Tunatumia mbinu mbalimbali za kuempower vijana. Lakini cha kwanza tunajenga uelewa na stadi kwa kijana. Pili, tunawaunganisha na masoko. Na tatu, tunatafuta mitaji kwao, financial inclusions. Na tunaamini kabisa kwamba si watoto wote wataweza kupata mitaji kirahisi kutoka kwenye familia. Kwa hiyo wale ambao hawataweza kupata mitaji kutoka kwenye familia italazimu kukopa. Kwa hiyo tunaomba mabenki wote mlioko hapa muingize kwenye mifumo yenu Islamic banking, kwa sababu asilimia zaidi ya 90 ya Wazanzibari ni Waislamu na kukopa kwa riba ni haramu kwa mujibu wa Islamic Sharia. Kwa hiyo tunaomba mtuunge mkono kwenye Islamic banking. Lakini pia tunafanya coaching and mentoring. Tunataka wale tutakao kuwa tumewafundisha wawafundishe na wengine na wengine ili kucascade hii program na tupate vijana wengi wenye study mapema zaidi. Na kama nilivyosema hapo kwenye kuwapa mitaji, tutakuwa na package za wanaohitimu ili waweze kuanza kujiajiri, lakini tutahakikisha kuna sustainability. Tusingependa kijana tuliomwandaa akaanza biashara tukute baada ya miaka miwili ameshafilisika. Lakini tumefanya uragbishi mkubwa sana kwa mabenki na wadau mbalimbali, tunashukuru sana. Jana tulikuwa na chakula cha jioni na wageni wetu waliokuja tulioalika. Tulikuwa na mama yetu Bilela. Hatukuhitaji kuwa na mgeni rasmi jana ili tuweze kulobi lobi pale itifaki iwe ndogo, na mwenyekiti alikuwepo. Tukaombaomba pale wenyewe kwanza walipokula wakasema mmetupa chakula kitamu, hatuwezi kuacha hivi hivi, tunaomba tuwasaidie kidogo. Kwa hiyo usiku wa jana tulijaaliwa tukafanikiwa kupata takriban shilingi bilioni 1.5 za ahadi pamoja na shilingi milioni 2 cash.
Na tunashukuru sana kwamba wengi waliotuchangia wamo pia mabenki, ma CEO wa mabenki walikuwepo na wamekubali kutuchangia kwa sababu tumezungumzia financial inclusions na tumewasisitizia kwamba sisi tunataka kuchachua uchumi. Mtagombea wateja wale wale, alafu kila mtu ukimfungulia akaunti anaweka 20,000 kwa mwezi, haisaidii. Wawe na jazeni mapesa kwenye mifuko ya vijana, alafu kila mmoja aweke milioni 50 kwa mwezi. Hilo ndio lengo. Challenges. Tunapata challenges zipi? Kuna changamoto nyingi, hasa ya kwanza ikiwa ni mindset ya tunaowahudumia, attitude na commitment. Bado kwenye jamii kuna tatizo kubwa au changamoto kubwa ya watu kutokuwa na dhamira ya dhati ya mabadiliko na namna wanavyofanya mambo na commitment haipo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni kunong'oneze tu kwamba tulikuwa na mafunzo yanaendelea na unafahamu katika walimu walioletwa 100 kufundishwa, wako walimu anasimamishwa mkuu wa shule anaulizwa, mwaka uliopita watoto wako matokeo yalikuwaje? Division 1 zilikuwa ngapi? Nimesahau. Division 2 sikumbuki. 3 sijui. Mwalimu wangu wa taaluma simama. Mwalimu wa taaluma akisimamishwa sijui kabisa. Hawa walitia aibu sana, na kwa kweli inaonyesha kabisa uchungu haupo, kwa sababu kila mkuu wa shule ninavyofahamu mimi lazima akariri matokeo ya watoto wake kichwani. Kwa bahati nzuri Mheshimiwa Waziri alikuwa ametoa udhuru, angekuwepo wale naona siku ile wangevuliwa ukuu wa shule wakawa walimu wa kawaida. Lakini jingine ni technical expertise. Mafunzo tunayoyatoa kwa vijana hawa tunataka yale yawe yale ya kibobezi. Kwa hiyo tunahitaji sana bado technical expertise kubwa, na bado tuna changamoto ya rasilimali chache, na changamoto nyingine ni namna ya kupata mahali ambapo vijana hawa watakuwa attached, wajifunze, wapate uzoefu mkubwa, ikiwa ni pamoja na kupewa sasa ile mitaji ya kuanzia. Kulia ni picha inayoonyesha wamama wamevuna matango, huku ni mtende, na kule tuna vijana wanakwenda shuleni. Next. Next. Tunaomba kuungwa mkono. Tunasema utajiri wa kweli haupimwi kwa kiwango cha pesa ambazo mtu anamiliki au mali alizonazo au nguvu alizonazo, bali unapimwa kwa alama anayoacha kwa wale ambao tunawapenda na tunakusudia kuwa inspire. Next. Tunapenda tutoe shukurani za dhati kabisa kabisa kwa niaba ya mwenyekiti wangu kwa ambao walionyesha kutuunga mkono kwa hatua za awali kabisa kabisa. Hawa ni pamoja na United Arab Emirates kama tulivyosema, ambao wanajenga kituo. Tunao CRDB ambao hao watoto wote walioko masomoni walifadhiliwa kupitia fedha ya CRDB. Tunao Equity Foundation Nairobi ambao kwanza ndio waliojenga uwezo, wamesaidia kujenga uwezo wa MIF kama taasisi kwa maana ya kutrain wafanyakazi wote, lakini pia kuongeza rasilimali za utekelezaji wa miradi. Tunao Elewana. Elewana hawa ni wadau wetu hapa Zanzibar, na wengine mkae mkao, najua kwa sababu hii ni live, na wengine mkae mkao wa kutupokea. Hawa wana mahoteli Zanzibar, tumewafata, tumewaomba msaada, wametusaidia. Awamu ya kwanza wametupatia dola 100,000 ambazo zimesaidia kujenga miradi. Baadaye wanaendelea kuongeza nyingine. Lakini pia kuna mradi ambao tunafanya nao, wao watatuletea mashine za kurecycle glass, halafu sisi zile glass tunatengeneza bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo Wa vijana wetu watakuwa wanaenda kwenye mahoteli, nyie kunyweni whisky nini bia chochote maji ya kunywa. Sisi tunapita tunakusanya chupa tunazisagasaga, tunatengeneza vidude vya kuuzia tomato, vya kuwekea tomato sauce, chili sauce, tunakuja kuuza kule kule kwenye yale yale mahoteli tulikokusanya chupa, tunauza kwa dola. African Reflections Foundation. Hapa tuna wadau wetu hawa ambao wanatusaidia kwenye kilimo. Wametusaidia kugharamia greenhouses zote ambazo tumefunga, mbegu na utaalamu. Lakini pia tunakuja kuelekeza nguvu nyingine zaidi kwenye eneo la mwani na kilimo cha viungo. Tunao Karibu Tanzania Organization. Lakini mwisho ni washukuru sana Launching Organizing Committee chini ya mwenyekiti wetu Mama Tuli Mwambapa. Tunakushukuru sana sana sana. Kazi yote nzuri inayoonekana hapa inachagizwa pia na juhudi kubwa zilizofanywa au mipango mizuri ya mwenyekiti wetu na kamati nzima. Lakini kipekee kabisa nitumie fursa hii kumshukuru sana, kuishukuru sana, kuwashukuru kwanza wataalamu washauri. Mipango yote hii imetumia vichwa vingi vya watu ambao wako kwenye background. Hawa wanaitwa consultants ambao tulishirikiana nao. Lakini niwashukuru sana asasi zote za kiraia zinazofanya kazi Zanzibar. Mkakati wa miaka 5 utakaozinduliwa hapa leo umefanyiwa kazi na asasi zote za kiraia zilizo kubwa hapa Zanzibar, ziko 20, na tumeunda muungano kwa maana ya coalition kufanya kazi zetu pamoja. Na tuwashukuru pia serikali, wizara zote, line ministries zote ambazo tunafanya kazi. Tuna wizara ya elimu, wizara ya kilimo, uchumi na uwezeshaji, na wote wamekuwa msaada mkubwa sana kwetu. Na nimshukuru mama waziri wa kilimo ambaye pia amesaidia tukapata, waziri wa ardhi amesaidia tukapata ardhi, lakini waziri wa na katibu mkuu kilimo ametusaidia tukapata ardhi ya vijana kulima. Kabla sija conclude, kipekee na kwa heshima kubwa kabisa naishukuru sana bodi ya MIF. Naomba wajumbe wa bodi ya MIF wasimame kidogo. Hawa ni wapishi wakubwa wa mambo haya chini ya uwenyekiti wa dada yetu Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir. Hawaonekani, tunaonekana sisi, lakini maarifa makubwa na busara na hekima zinatoka kwao. Tuna conclude kwa kusema kwamba Waingereza wanasema vile, wazungu wanasema vile, sisi Waswahili tunasema ukitaka kwenda haraka nenda peke yako, lakini kama unataka kwenda mbali nenda na wenzako. Na kwa sababu hiyo basi sisi tunataka kwenda mbali. Tunataka kwenda na nyinyi wote mlioko hapa na mlioko nje ya hapa ambao mnatutazama na msiotutazama. Tumeweka jambo hili kila pahali lisikike, tufahamike. Tumetumia kama slogan ya wale wenzetu wanaosema ulipo tupo, CRDB. Kwa sababu mwenyekiti ni anatoka CRDB, basi amesababisha ulipo tupo. Tangazo letu litakufikia kwenye simu yako kiganjani, kama ni kwenye website tupo, kwenye Facebook tupo, kwenye Instagram tupo, na kila pahali tupo. Tunaomba kuungwa mkono katika juhudi hizi. Asanteni sana. Kabla sijashuka mahali hapa, naomba niruhusu documentary yetu icheze kwa dakika 4, halafu mimi nitawaaga na kuondoka. Jina langu naitwa Fatma Abubakar Mwasa, ni mtaalamu wa mawasiliano kwa umma, ni mbobezi katika masuala ya uragbishi na mawasiliano yenye kulenga kubadili tabia. Asanteni sana.
Zanzibar, mji wa vifungusiwa vya Unguja, Pemba na Tumbatu. Kwa kuzingatia hadhi ya kihistoria ya Zanzibar kuwa kitovu cha harakati za kibiashara, lakini ili kufanya hayo, mabadiliko ya kifikra yanahitajika, ikiwa ni pamoja na upatikanaji maarifa na stadi za kazi Kiasi cha kuwezesha matokeo endelevu. Lakini sasa kwa zaidi ya muongo sasa, shule za Zanzibar wala hazifiki shule 10 bora Tanzania.
Tatizo kubwa lilikuwa haswa ni ufaulu mdogo kwa upande wa wasichana. Wakati tunaanza hizi harakati, tulikuwa tumezitazama takwimu za mwaka 2019 ambapo katika watoto waliofanya mtihani wa mwaka ule wa 5% tu ndio walifaulu.
Aim kubwa ilikuwa ni kusaidia mtoto wa kike shuleni. Kuna sababu ambazo zilitufanya why tuende kwa mtoto wa kike. Moja ilikuwa ni kwa sababu ya umasikini, lakini la pili ilikuwa kuna ongezeko kubwa la ndoa za mapema. Mtoto akifeli form 2 anatafutiwa mume au mchumba, anaozeshwa. Lakini ukiangalia capacity ya huyo mtoto unaona kabisa kwamba anaweza kufika sehemu akafanya jambo akacompete.
MIF na walikuja mwaka jana, mwaka 2021, na katika mambo ambayo MIF waliyafanya kwa shule yetu, walizungumza nao katika kuwamotisha wanafunzi, jambo la kwanza ambalo ni jambo kubwa, na wakawaahidi zawadi mbalimbali ambazo watakaofanya vizuri katika mitihani yao basi watawapa zile zawadi.
Walitoa historia ya Mama Samia kwa kupitia kile kitabu, pia wakatupa na taula. Zawadi walizotupa MIF zimenitia moyo sana kufuata ile historia ya Mama Samia, kuwa yeye ametokea Kizimkazi na akapitia changamoto nyingi, akajitahidi kusoma, kusikiliza wazee wake ushauri, kuwa hajakata tamaa katika maisha yake mpaka hii leo akawa rais wa Tanzania.
Mwanamke Initiative Foundation ina ari ya kujenga jamii zenye maendeleo zisizolemewa na umasikini, ujinga na maradhi.
Walipokuja hawa watu wa MIF, walipokuja akasema udongo huu ni mzuri kwa kilimo cha mboga mboga. Kwa hivyo watatusaidia mbegu, watatupa pembejeo zote na mbolea ya kupandia pamoja na dawa ya kuulia wadudu. Kwa kweli tumeona mafanikio mazuri kwa sababu tushaanza kuvuna matango, yamekuja kuchukuliwa mara tatu. Kama matango makubwa mara ya mwanzo tumepeleka 350, madogo tumepeleka 600.
Kupitia mpango mkakati wake, Mwanamke Initiative Foundation inajumlisha dhamira na maono yake katika maeneo manne ya kimkakati ambayo ni moja, kuboresha elimu kwa wasichana na mafunzo ya ufundi stadi.
Tumefanya jaribio la awali katika kuwasaidia watoto wa kike. Tumechukua wasichana 100 tukawapeleka kwenye vyuo vya ufundi vya maendeleo ya jamii. Kule wanafanya vizuri sana. Wako ambao wamechagua kujifunza ufundi wa umeme, wako waliochagua kujifunza utengenezaji wa magari, wapo walioamua kufanya ushonaji na upishi, na wengine wanachukua mafunzo ya utalii.
Mafanikio yanawezekana. Inaleta hamasa pale ambapo msichana kama Muzni Ahmed na wengine wanachukua hatua za mwanzo madhubuti kuelekea kufanikisha ndoto zao.
Mimi nilikuwa na ndoto ya nishone, nieneze mavazi mbali na Zanzibar. Nikasema nitaenda jiendeleza vizuri na nitajitahidi mpaka nimalize masomo, hata kama kikitokea changamoto zozote ni lazima nizihimili. Kama kwetu Zanzibar tunakula pengine wali wa nazi kwa maharage ya nazi, hasa hapa Kilwa sio kama chakula kibaya, ila hapa tunatia mafuta, harage na vitunguu maji na chumvi basi. Kama kwetu Zanzibar tunaunga carrots, pilipili boga, kitunguu maji, kitunguu saumu, tangawizi, tunatia na chumvi. Hata ukitaka kiungo kidogo unaunga unakula.
Aisha Haji ana ndoto ya kuwa mhandisi wa umeme. Awali alionekana kama asiyejiweza, lakini Mwanamke Initiative Foundation iliona nyota ya uvumbuzi iliyojificha ndani mwake na hivyo kumpa nafasi aliyostahili.
Lakini kupo huku unajifunza, maana kule mwanzo nilikuwa sina kazi, nilikuwa nafulia watu napata pesa. Lakini sasa hivi nimekuja huku najifunza ili baadaye naweza nikafanya yangu ikaendelea, nikaajiriwa serikalini, nikajisaidia katika maisha yangu na kusaidia familia yangu. Na hata watu wengine naweza kuwasaidia katika majumba yao, kuwatilia umeme, kuwafanya fitting.
Mwanamke Initiative Foundation imeazimia kufanya kazi mkono kwa mkono na serikali na washirika wa nchini na nje ya nchi ili kufikia malengo yake.
Tunatoa mafunzo kwa walimu na sasa hivi tumeanza na walimu wakuu 100 ili kuongeza ubora wa usimamizi wa shule. Hapa tunashirikiana na Wizara ya Elimu, idara ya mafunzo, Pamoja na ADEM. ADEM ni wakala wa serikali wanaoshughulikia maendeleo ya elimu Tanzania bara.
Kwa niaba ya Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, niseme nitoe shukurani za dhati kwa taasisi hii ya Mwanamke Initiative Foundation, yani MIF. Imani yetu kuwa walimu wakitapobadilika vizuri na ufaulu utakwenda kuimarika katika mashule yetu.
Pia tunaomba serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa sababu tutakuwa tunafanya hapa, lakini pia baadaye tuta stretch our hands kufikia wengine maybe in the mainland. Kwa tunaomba serikali zote mbili kushirikiana nasi ili kuona kwamba tunasaidia watoto katika education, lakini pia tunaomba mashirikiano makubwa pale MIF tunapo wa approach ili kutaka kitu fulani ama msaada fulani ama jambo fulani, ili kuona kwamba hatukwami katika shughuli zetu.
Kuna msemo wa Kiafrika kuwa ukitaka kwenda haraka nenda mwenyewe, ukitaka kwenda mbali nenda na wenzio. Mwanamke Initiative Foundation inawaomba twendeni sote pamoja katika jitihada hii tukufu.